Biblia inasema Yesu, Ibilisi akamchukua Yesu mpaka juu. Swali langu, alimchukuaje? Alimbebaje? Uje utuambie hapa. Waislamu mmenielewa, mnielewe? Alafu uniambie kuna uhusiano gani kati ya Mungu na Ibilisi aliyembeba Yesu? Salamu alaikum.
Haya, swali nafikiri limeeleweka. NDACHA ni mwelewa huyo, lakini kama sipokuwa mwelewa basi itakuwa ni ubishi wake tu. Ibilisi alimbebaje Yesu? Ibilisi alimbebaje Yesu?
Kwa sababu utaratibu nilitoa ni swali moja, japokuwa ametumia dakika ngapi? Dakika 3. Sasa tulisema utaratibu ni swali moja, bila kupoteza muda tunaenda na ratiba yetu, maana muda si hauko rafiki, leo tumechelewa kidogo. Mwalimu NDACHA, karibu kwa dakika 3 kuuliza swali. Karibu kwa dakika 3 kuuliza swali, na Mazinge ataenda kujibu kwa dakika 5. Oh, sawa, atajibu Mbogo anasema. Sawa. Sawa sawa. Baada ya kuuliza watajibu, na baada ya kujibu tatuambia kama amekujibu au bado. Karibu sana, dakika 3.
Kwanza Mazinge amekubali swali lake, nimemjibu. Nimemjibu. Na ndio Biblia inasema kama kuna jambo hamjui mtuulize, tutawajibu. Na amekubali, ameuliza na nikajibu. Sasa mahali amesema ni uogo, ni kusema ati mimi nilisema Mungu hakuumba majini. Mimi nilisema hivi, Mungu aliumba malaika. Malaika walipoasi, wale malaika walioasi, sikiliza, wacha ushabiki. Malaika walioasi hivyo na nini wakodiwa.
Na hebu kidogo kidogo mwalimu.
Mwalimu, wakibisha tafsiri Ibn Kathiri iko hapa, utatoa ushahidi.
Mwalimu hebu simama kidogo. Tafadhali.
Alafu nipe
Naomba mwalimu simama kidogo. Maana sasa ninyi mnataka kutuharibia mkutano na walimu wenu wametulia.
fungua.
Tuko pamoja? Tumesafiri kwa siku 5 sasa, naomba tuwe watulivu kama jinsi Wakristo wanavyotulia Mazinge akiongea. Heshimuni walimu wa Kikristo. Tuko pamoja lakini? Tuko pamoja? Hawa ndio wataamua walimu wenu. Ninyi kazi yenu ni kusikiliza. Watakuja kumrekebisha walimu.
Sasa
Kazi yenu ni kusikiliza, muangalie ukweli uko sehemu gani.
hata nitauliza swali hapo.
Ndio maana tukaandaa hili.
Unaona hapa wanapigia kelele? Hapo ndio nitaulizia swali ya kwamba malaika walioasi walipoasi ndio wanaitwa majini. Kwanza nipe Qur'ani 18:50 tafsiri ya Ibn Kathir. Au hakuna mtu na kama yani ukinijibu hii Mazinge awe Bogo ama huyu wa mkwaju huyu, tunahabatana na nyinyi kwa msikiti.
18:50
Mimi nimejibu ya kwangu na akakubali nimejibu. Waje wajibu hii yangu. Hii wataijibia kwa kaburi.
inasema,
Hebu soma hiyo.
wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam, tulipoambia malaika msujudieni Adam, fasajadu, malaika wakasujudu, illa Ibilisa,
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Kumbe Ibilisi alikataa kusujudu.
alikataa kusujudu.
Nipe commentary.
Inasema kana al-iblisu al-malaika, shetani alikuwa ni malaika,
Ndio. Ehe. Ndio. Shetani alikuwa nini?
alikuwa ni malaika
Akaasi akakuwa nini?
akawa jini.
Swali. Katika majini waliosilimu, huyu Ibilisi aliyekuwa malaika alafu akaasi. Swali kwa Waislamu, huyu amesilimu? Sikilizani Huyu amewahi kusilimu? Na kama alisilimu, Waislamu na yeye wanaitanaje? Sasa kuja ujibu na ujue narudi nyuma yako dakika 3. Ndio utasikia kama trakta imekupita juu.
Haya.
Dakika zangu bado hazijaisha. Si ndio?
Bado.
Akasema hebu nipe Qur'ani 6:28.
6.
Akasema kuna majini wazuri na wabaya. Qur'ani 6:28, changamka haraka haraka.
Inasema 628, kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio. Ndio.
628 inasema hivi.
Ndio.
Samahani kidogo, na wakumbushe siku tutakapowakusanya wote, awaambie, enyi makundi ya majini, enyi makundi ya majini, enyi makundi ya majini.
Ndio. Tuambie. Makundi ya nini? Sio kundi moja. Ukiteremka na hiyo aya inasema wataabiwa Jehanamu Ndio makao yenu.
Ndiyo makazi yenu.
Makundi yote mawili yaliyosilimu na ile iliyokataa kusilimu, wote fi nari halidina fiha, na wale waliowashirikiana na wao nyinyi.
Mawili, waliokataa kusilimu, Jahannam abadan.
Haya, asante. Hilo ni swali liliulizwa kabisa kabisa kabisa. Sijajua kama wanakumbuka swali bila shaka. Chairman, karibu. Pandisha mwalimu anaenda kujibu hilo swali.
Haya, nafikiri moja kwa moja swali limeeleweka. Linataka kufahamika kwamba hapa yule Ibilisi fastakabara alipokataa akarudi akawa miongoni mwa walioasi. Anataka afahamu Ndacha hapa. Je, alisilimu? Haya, Sheikh Sharif Mohamed Abdul Karim kamuelekeze na kamfundishe Ndacha. Kakukimbia kaja Tanzania leo umefuata huku huku. Haya, mpe vyake sasa. Na leo anataka kukimbie tena arudi Nairobi. Tunamfuata huko huko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unajua ndugu yangu anajaribu kudandia fuso kwa mbele. Mahali mwiba unapoingilia ndipo unapotokea. Yeye anaona majini wote wanaingia wapi? Motoni, si ndio? Hebu kwanza nimweke sawa kijana. 32:13. Amidu.
Baba,
Fanya haraka. Quran.
32:13 Qur'ani.
Kabisa.
Ngoja nifikie 32.
Fanya haraka Amidu. 32:13.
Naam, inasema 32:13 inasema na tungalitaka, ndio hii sio, tungempa kila mtu uongofu wake kwa lazima, kama tulivyowapa malaika.
Ndio. Ndio. Endelea. Ndio. Safi.
Lakini binadamu amepewa huria ya kufanya alitakalo, lililo jema na baya.
Lakini naam. Safi. Naam.
Lakini imehakikika kauli iliyotoka kwangu, kwa yakini
Lakini Sikiliza vizuri, kwa yakini nitaijaza jahannam kwa wote hawa majini na watu Rudia hapo mwisho.
nitaijaza jahanamu kwa wote hawa majini na watu ambao ni wabaya. Majini na watu ni wabaya.
ambao Takbir. Kwa hivyo majini na watu ambao ni wabaya ndio wataingia jahanamu. Lakini wale ambao sio wabaya wataingia wapi? Wataingia peponi. Wewe wapi wewe?
Hajui Kiswahili.
Takbir. Wakorinto wa pili 11:14 ilikuwa hana andika.
Naam. Wakorinto wa pili.
Wakorinto wa pili 11:14.
Hii Biblia mbona wananificha huku, hawataki nione. Naam.
11:14.
11:14 kitabu cha Wakorinto wa pili inasema 11:14.
Ndio.
Naam. Inasema
Ndio.
Wakorinto wa pili, si ndio?
Wa pili.
Wala si ajabu,
Sikiliza vizuri. Biblia inasema wala si ajabu, maana shetani mwenyewe
maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Yeye ametoa andiko ndani ya Qur'ani na wala hajui. Unajua tatizo Waislamu ni kufahamu tu. Ni kufahamu tu. Ibilisi yeye alikuwa anaitwa Abal Sijda. Yeye alikuwa miongoni mwa majini. Allah akasema malaika wasujudu. Kwa kuwa alikuwa pale anatakiwa naye pia asujudu. Sasa yeye anamfanya jini, anamfanya shetani kuwa malaika haswa. Sasa sikiliza Biblia yako inasemaje? Rudia Amidu.
Na mnasema wala si ajabu,
Naam. Biblia inasema wala si ajabu.
maana shetani mwenyewe
Ndiyo. Maana shetani mwenyewe
hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Takbir. Biblia nayo inasema, Biblia yako, wala si ajabu maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Na ndiyo maana Nyakati wa pili 18:18.
Naam.
Nyingine hii.
Nyakati wa pili 18:18 inasema, nishangaa mngeiacha.
Ndiyo.
Inasema Mikaya akasema, sikieni basi neno la Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Neno la Bwana.
Nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lake lote mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto.
Naam, safi. Endelea. Safi.
Bwana akasema,
Sikiliza, Bwana Mungu akasema, akasemaje?
ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke?
Unaona, Mungu katika Biblia anasema nani atakayemdanganya Endelea.
Basi huyu akasema hivi, na huyu akasema hivi, Akatokea pepo.
ndio huyu akasema hivi, na mwingine akasema hivi. Wakati Mungu katika Biblia anazungumza, akatokea pepo, yani jini. Ehe.
Akasimama mbele za Bwana akasema.
Akasimama mbele za Bwana akasemaje?
Mimi nitamdanganya.
Unaona Biblia inavyotufundisha, mimi nitamdanganya. Endelea.
Bwana akamwambia, Jinsi gani?
chomeka hapo. Ehe. Ndio.
Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote.
ndio Tulia. Biblia inasema ya kwamba huyo pepo aliyejadiliana na Mungu atakuwa pepo wa uongo. Kwa imani yake yeye, majini wote ni wabaya na wataenda motoni kwa imani yake yeye. Ikiwa ni hivyo, Mathayo 24:24, nimalize kazi sasa. Hapo Biblia imesema huyo pepo atakayemdanganya atakuwa pepo wa uongo. Mathayo 24:24.
Inasema 24:24 Mathayo inasema.
ndio. Fanya haraka.
Naam, inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo.
ndio Tulia. Biblia inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo. Swali langu pia, sikiliza vizuri Bwana NDACHA. Kule Biblia imesema kuna pepo wa uongo. Kwa imani yako wewe mapepo wote ni wabaya. Biblia ikasema tena kuna wakristo wa uongo. Muda umeisha eh? Haya bwana, kuna wakristo wa uongo. Wapi wakristo wa kweli? Andiko. Asalamu alaykum.
Waislamu takbir. Inshallah Sheikh Sharifu Muhammad Abdul Karimu ndivyo anavyoteremka hivyo inshallah katika kupasa papasa. Haya, mwenyekiti mwenza karibu kutokana na muda inshallah.
Kwa sababu ya muda tunaenda mbio mbio. Mwalimu NDACHA, nitakurudisha jukwani kwa dakika 3, maana kwangu mimi nimemwona tu amezunguka hajajibu swali. Wewe mwenyewe tuambie kama amekujibu.
Yaani mimi
Haya, karibu mwalimu wangu kwa dakika 3.
Hakuna kitu kibaya kama mtu kudadia kitu ambaye hata hajasikiliza. Mimi niliuliza hivi ya kwamba huyu aliyekuwa amekataa kusujudu alafu akatupwa hapa duniani alisilimu, na kama alisilimu mnaitanaje na yeye? Sasa yeye badala anijibu swali anakuja kuniuliza swali ati Mathayo 24 kuna Wakristo wa uongo, wakati Mathayo hiyo 24:24 inasema watatokea makristo wa uongo, si Wakristo, makristo, Wakristo. Msomaji?
Mwalimu.
Sasa kwa sababu ameshindwa kujibu, nipe asili ya majini ukurasa wa 20.
ndio Inasema, Ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa Hawakufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe Kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
inasemaje? nani? Twende. Maliza. ndio Ndio.
Ila ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
nani? Sasa Abdul Karim, umeshindwa tu kusema hivyo ya kwamba Iblisi, shetani, rajimu alisilimu. Nikauliza, kwa sababu amesilimu mnaitanaje na yeye? 49:10.
Hakika.
Yani baada ujibu swali unakuja kuleta mahadithi mingi.
Hakika.
Na kwa sababu umetoka Kenya nitakupa lift. Usilipe gari barabarani.
Hakika.
Nitakupa lift.
Na atabatizwa.
Maliza.
Hakika. Waislamu wote Ni ndugu.
ni nani? Na shetani alifanyaje?
Alisilimu.
Na wanaitanaje na Waislamu?
Shetani na Abdul Karimu ni brothers.
Kumbe nyinyi Waislamu na shetani mnaitana brothers
na sisters.
Unaona eh?
In Islam.
Alafu mimi niende nikuwe Muislamu? Abadan, haiwezekani. Hiyo acha nimpe mwenyekiti ili aweze kutuwekea mipango tutoke.
Oh, dakika zimeisha.
Haya. Jamani, tunawashukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Msiondoke, bado kuna walimu watasimama hapa. Msiondoke, hatujamaliza. Kumbuka leo ni siku ya mwisho, kuna vitu vingi vizuri vinakuja. Lakini mkutano wetu utakomea hapa kwa siku ya leo. Tulikuwa na kibali kinachoturuhusu kuendelea kwa siku 14, lakini kwa sababu ya dharura ya walimu hawatakuwa, tumesogeza mbele. Na tarehe zitakapokuja mtaona tena gari za matangazo zikipita kila kona ya jiji la Tanga, na awamu hiyo tutakuwa uwanja wa Usagara. Wangapi wanaofahamu huo uwanja? Sasa ukiona gari la matangazo hata usiulize, nenda moja kwa moja wapi? Usagara. Tutakuwa katika uwanja wa Usagara na maprofesa wetu tutakuwa nao hapo. Huku Shehe Mazinge ukipanda jukwaani. Lakini zaidi sana Msiende, maana leo ni siku ya mwisho. Shehe ataomba dua kwa ajili yenu, nasi tutaomba dua kwa ajili yenu. Utaacha baraka za mwisho ambapo utakula hasara kabisa. Kwa ninaomba watu msiende, na kutii ni vizuri sana. Unajua mtu anapoenda hata bila kujua hatima ni nini, kana kwamba huu mkutano kwako ulikuwa hauna faida. Lakini wanaojua mkutano, thamani wake, thamani wa walimu walioko hapa, hawezi kuondoka. Karibu sana. Uzungumze na watu, na ninaomba Mwalimu Ndacha na utakuja kuaga, maana tuko katika kuaga sasa.
Alafu mwenyekiti, we ni Mkristo na Ndacha, acheni kufanya dhuluma. Kwa sababu Ndacha amekuja kuuliza swali la pili, we unapanda. Hajajibiwa. Hiyo ni dhuluma. Ndio maana tukawaambia wakati mwingine mnaweka mkataba. Mimi niuliza swali moja nikarudi, nikaongeza tena, Ndacha akarudi. Ndacha karudi kauliza, kapanda mtu kajibu, akapanda akauliza tena. Akasema mtu kavamia hapa. Tena swali lake lilikuwa ni dogo tu, wala lilikuwa na dakika 10. Kasema hivi, yule aliyolaniwa na Mungu alisilimu? Ndio alivyouliza. Sasa tunamwambia hivi, yule aliyolaniwa na Mungu hajasilimu. Ni hivyo tu, kwani tunapoteza muda? Alafu kikatoka kitabu kinasema kwa bahati mbaya Muhammad kamsilimisha shetani. Hilo andiko kwenye Biblia wala kwenye Qur'ani wala hadithi halimo. Halimo aya hiyo kwamba Muhammad kamsilimisha shetani, haipo. Tulia. Hiyo acha, hiyo tunawaachia.
Wewe sio kazi yako, naomba enda ukakae.
Hiyo tunawaachia, hiyo tunawaachia, tunawaachia.
Nenda ukakae. Mazinge, tumia ule muda nimekupatia.
Subiri basi, we usiwe na haraka.
Asante.
Tunataka watu waondoke hapa wajue. Usibambaje bambaje. Unaona bwana? Usibambaje kwa sababu huyu bwana tunampenda. Swali kauliza, yule aliyolaniwa na Mungu je, alisilimu? Jibu, hajasilimu. Alafu Muhammad kwa bahati nzuri alimsilimisha shetani. Uongo. Hakuna hadithi wala aya Muhammad alikaa na shetani akamsilimisha. Mmenielewa mjanielewa? Usichomeke hapa. Hapa ukichomeka watu wanakuchomolea, wanakuchomeka. Waislamu takbir. Nani na nani anampenda Allah? Mkono juu. Inua mkono, kunja ngumi, kohoa kidogo. Takbir. Takbir. Nikuombe mwenyekiti aje atoe salamu za mwisho kabisa. Sharif, salamu za mwisho atatumia dakika 10. Waislamu, asiondoke mtu. Mimi nashangaa nyinyi wote mnaondoka, sisi hatujaondoka. Haya, likitokea la kutokea inakuwaje? Tunaondoka kwanza sisi mashehe, alafu na nyinyi mnaondoka. Wanaondoka kwanza kina Ndacha, alafu na nyinyi wa Kristo mnaondoka. Wewe umeondoka, umekuja kupigania dini, unaondoka bila dua wewe. Wewe unakijua siku ya kiyama wewe. Hichi ulichokaa hapa malaika wanaandika. Ukishapata dua lile daftari linaondoka paka kwa Allah. Allah, muumini wako huyu alikuwa akikutetea. Allah anachukua lile faili linafungwa katika faili lako. Siku ya kiyama utalionyeshwa. Tatizo unaambiwa ulikimbia dua. Sasa wewe unakimbia dua hapa. Abdul Karim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam, mimi nimepewa muda mchache sana. Allah anasema ndani ya Qur'ani katika suratu Ibrahim sura ya 14 aya ya kwanza, anasema bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa minadh-dhulumati ila an-nur biidhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Qur'ani ni kitabu ameteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kuwatoa watu kwenye giza kuwapeleka kwenye nuru kwa idhini ya Allah. Swali na waulizeni ndugu zangu, kama Qur'an ameteremshiwa Mtume, hivi Mtume Muhammad ipo hai au amekufa? Kama amekufa, lakini bado Qur'ani ipo. Ukiingia msikitini unaiona Qur'an, ukiingia baadhi ya maofisi ya Waislamu utaiona Qur'an. Allah anasema Qur'ani watoe watu kwenye giza wapeleke kwenye nuru. Kama mtume amekufa, Qur'ani kitabu chenyewe ndicho kitatoka kitembee barabarani kiwaite watu njooni kwenye nuru. Ndugu zangu, Allah anasema wayundhira alladhina qalu tahadallahu walada, na pia kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Kwa nini?
Allah anasema waqalu tahda arrahman walada lakad ji'tum shay'an idda takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa tahirru al-jibalu hadda an da'u lirrahman walada. Zinakaribia mbingu na ardhi na milima kutatuka na kupasuka kwa kule kudai Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Leo nikimalizia ndugu zangu Waislamu, Allah anapotukanwa hasikii vizuri. Wewe unaonaje ulioa ukitembea barabarani unamwona mkeo yule pale, kisha katokea mtu mwingine anamtukana mke wako, how will you feel? Utasikiaje? Utahisi vibaya. Leo Allah anapotukanwa, Mtume Muhammad anapotukanwa, wewe unasikiaje ndugu zangu Waislamu? Angalia, kwa kuwa leo hatufanyi dawa, leo hatufanyi dawa. Angalieni leo mafrimason wanafanyaje. Hapa nabeba kitabu hichi. Nisaidie ndugu yangu, toa karatasi. Mnakiona hichi kitabu? Mnakiona hichi kitabu? Kimeandikwa Al-Furqanul Hakim, kitabu cha madevil worship hichi. Wanakiita Qur'ani hichi, chenye sura 77. Leo madevil worship leo Mayahudi wametoa kitabu, wanasema kile tunachokisoma msikitini kile cha sura 114 kile sicho cha kweli. Leo wamekaa chini wakatoa kitabu hichi hapa, kinaanza kusambazwa kwa mashehe, Al-Furqanul Haki. Ukifungua ndani, sura ya kwanza inaitwa Suratul Fatiha, sura ya pili inaitwa Suratul Mahabba, sura ya kupendana. Na haianzi na Bismillahir Rahman, hii hapa haianzi na Bismillahir, sio maneno ya kucheka ndugu zangu, maneno yanauma sana haya. Haianzi na Bismillahir Rahmanir Rahim, inasema Bismil Abi Al-Kalima Ar-Ruh Ilahi Al-Wahid Al-Ahad. Mtihani ndugu zangu, semeni la ilaha illallah, semeni la ilaha illallah. Leo hapa uwanjani hapa ikija gari ya ima ya Voda ama ya Tigo, gari yenyewe itakuwa na alama imeandikwa Voda ama Tigo. Kweli si kweli? Hao watu wenyewe wanaofanya kazi kwenye line za Tigo hao watakuwa na fulana imeandikwa Tigo, watakuwa na ngepe imeandikwa Tigo, watakuwa na simu imeandikwa Tigo, line inaandikwa Tigo. Kwa nini? Kwa sababu wanai advertise, wanaipiga debe Tigo ama line nyingine. Leo ni nani ambaye kwamba amenunua gari akaeka chapa Islam means peace, Uislamu ni amani, ikawa inatembea Tanga, watu wote wakajua kwamba Uislamu ni amani? Nani amenunua gari akaeka chapa none to be worshipped except Allah, anayefaa kuabudiwa ni Allah, ama Uislamu ni dini ya haki, ikatembea barabarani ikamtangaza Allah? Nani anafanya hivyo? Juzi juzi kulikuwa na siasa nchi ya Kenya, na hapa baadaye mtakuwa na siasa. Wanasiasa watanunua fulana, wataweka picha zao, kila mmoja anataka ubunge. Nani ashawahi kununua fulana akaeka chapa ikaandikwa Uislamu ni amani, akawapatia vijana wa bodaboda wakawa wanazivaa, abiria akipanda nyuma Uislamu unatangazwa? Nani amefanya hivyo? Dawa hatutangazi mpaka kina Sheikh Mazinge waje Tanga ndio anatangaza dawa. Hii inatia uchungu sana ndugu zangu Waislamu. Wallahi leo nasimamia mchango wa dawa. Leo nasimamia mchango wa dawa. Awe bakhili peke yake, awe bakhili peke yake. Na wallahi nafanya dua. Mimi Kenya nafanya dua sana viongozi wa serikali, alhamdulillah.